Asante Mheshimiwa. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Lakini kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe ombi. Hospitali ya Haydom umeme unakatika mara nyingi sana. Kwa hiyo nimwombe Mheshimiwa Waziri atafute namna mbadala ya kusaidia umeme wa Haydom. Lakini swali sasa, Mheshimiwa Waziri nimshukuru kwanza, alifika katika jimbo la Mbulu Vijijini na kuahidi umeme utafika Endagi Chan Masieda, Endagi Chan, Enda Mila ya Eda Chin na Eshkesh. Je, ahadi hiyo bado ipo na umeme utafika vijiji hivyo? Lakini swali la pili, kwa kuwa hospitali ya Haydom inatumia milioni 12 kwa ajili ya jenereta za diesel kwenye vyanzo vya maji, je, serikali ina mpango gani wa haraka ili kusaidia hospitali ile kujihudumia vizuri kwa umeme kufika pale katika vyanzo vya maji?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa fursa la kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Flatei Massay wa Mbulu Vijijini, na kwa kweli nampongeza kufuatia ziara aliyofanya Mheshimiwa Waziri katika jimbo lake tarehe 9 mwezi wa 5 mwa 2018, na kama mwenyewe alivyosema Mheshimiwa Waziri alipofika katika jimbo lake alitoa ahadi ya kuongezeka kwa vijiji 22 kwa kuwa jimbo hili lina vijiji vingi. Kwa hiyo nimthibitishie Mheshimiwa mbunge vijiji alivyovitaja ni miongoni mwa vijiji ambavyo Mheshimiwa Waziri aliahidi na tumeshaviwasilisha REA kwa ajili ya taratibu za awali za upembuzi yakinifu. Swali lake la pili kuhusu swala la hospitali ya Haydom, Mheshimiwa Waziri kupitia ziara yake tarehe 9 mwezi wa 5 alitoa maelekezo kwa TANESCO kukamilisha miundombinu, ukarabati wa miundombinu ili wananchi wa mkoa wa Manyara wapate umeme wa uhakika kwa wakati wote. Kwa hiyo naomba niwahimize TANESCO wakamilishe hiyo kazi mwisho wa mwezi huu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.